Toa hii. Toa mic. Toa zote.
Pia uchukue na hii. Unapiga picha. Mahali unaona inafaa picha unapiga.
Sasa kutoka hapo tunahitaji drum set. Drum set ni 70,000 na tutainunua drum set. Hata kama nyumba ni ndogo, itakaanga hapo 70,000. Kabla tuhame, tunahama tukiwa tumenunulia Mungu vitu ambavyo vitafanya kazi. Ndugu inafungwa aje? Oh. Hii ya keyboard. Nataka hizi vitu tuziweke wakfu mbele za Bwana. Nisikabidhi mikononi mwa kanisa kwa sababu imewekwa upside down. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Hii keyboard ni keyboard ambayo tumekwisha kuichangia na tukaipata, na Bwana wa mabwana amekuwa pamoja nasi.
Hii keyboard tumekwisha kuinunua shilingi 40,000, ngiri 40. Ukiona ikiwa hivyo, iko na shilingi ngiri 40, 40,000 ziko hapo. Mics zimenunuliwa. Mics zimenunua pesa.
Hii ya wireless ni 12,000. Hii ingine ni 15, 15 zikiwa mbili.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya ile kazi ambaye
imetendeka. Hizi vitu unaweza ziangalia uone kana kwamba Ni vitu ambavyo havina fedha, lakini ni vitu ambavyo viko na pesa. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tumemuomba Mungu na Mungu akatutendea. Si umpigie Bwana Yesu makofi. Tumekaa tukisema mambo ya keyboard, tukisema tumesema mambo ya keyboard, tunasema ya kwamba uimbaji, na sasa Mungu ametubariki. Kwa hivyo tuna sababu ya kumwambia Mungu asante katika jina la Yesu Kristo. Tuna sababu ya kulishukuru jina la Bwana. Tuna sababu ya kuliinua jina la Mungu. Tuna sababu ya kulitukuza jina la Baba wetu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Ni vizuri kuwa unatabiria kitu na unatenda. Kwa hivyo fedha zenyu ambaye mlitoa, tunafanya hivi ili tuweze kuwajulisha ya kwamba shilingi yenyu hakuna hata moja imepotea. For about 63,000 ambazo tulizozipata hapa, 63,000, hakuna kitu hata moja yenyu imepotea. Imetumika kwa njia inayofaa, inatumika kwa njia ambayo inayopendeza, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya yale Mungu ametutendea. Uaminifu Mungu na akauone ndani ya kila mmoja, utakatifu Mungu akauone ndani ya kila mmoja. Niliwaambia safari sio rahisi, lakini katika jina la Yesu kuna mahali ambapo tunaenda katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali ambapo Bwana anatupeleka, kuna mahali ambapo Mungu anaenda kutufikisha katika jina la Yesu. Kwa hivyo tumebakisha kitu kinaitwa foot drum. Hizo zitanunuliwa na mtu mmoja mmoja, kwa sababu Mungu anaenda kuachilia fedha katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ninaamini ya kwamba waimbaji, sijui mtaimba mkiwa wapi, kwa sababu tunaenda kuweka foot drum hapa. Unaona hapa, kabla tuondoke, tunaondoka na kila kitu. Mahali ambapo Mungu anatupeleka tunaenda na kila kitu. Kule hatuendi kununua, kule tunaenda kusifu na kuabudu. Hapa ni mahali pa kujiandaa, hapa ni mahali pa kutengenezwa. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, hapa ni mahali pa kujitengeneza, mahali ambapo tunaenda tukiwa tumejiandaa. Na ninataka nikuhakikishie leo tarehe 22 katika jina la Yesu tunaenda kuleta foot drum. Set drum tunaileta katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tutaletea Mungu kila kitu ambacho kitamtukuza. Tutaletea Mungu kila kitu, hata gitaa tunaleta kwa jina la Yesu.
Amen.
So mahali ambapo tunaenda ni kuabudu na kusifu. Hapa ni mahali pa kujitengeneza, hapa ni mahali pa kupanda. Mahali tunaenda sasa ni kukula na kuambia Bwana asante katika jina la Yesu. Na hatutaogopa hii safari, licha ya kuwa itakuwa ngumu, licha.